Chuma chakavu, kamanda wa polisi watafute. Kuanzia leo napiga marufuku. Marufuku mtoto kupeleka chuma chakavu kwa mnunuaji wa chuma chakavu. Kumbe wanaiba, na kama wanaiba, tunaanza kuwafundisha maadili mabaya kwa kupokea kile walichoiba na kuwapa pesa. Maana yake tunaonyesha kwamba hiyo ni biashara halali na ni kazi halali, waendelee kuifanya, kitu ambacho si sawa. Mkoa wa Katavi, marufuku mtoto wa aina yoyote, kwa maana ya mtoto anavyotambulika kwa mujibu wa sheria, marufuku kupeleka chuma chakavu sehemu ya kununua chuma chakavu na kupewa malipo. Shughulika Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wengi wako hapa Mpanda mjini ambao ni wilaya ya Mpanda. Napiga marufuku kuanzia leo. Na nyewe wanafunzi na watoto wote napiga marufuku. Tukikukuta una chuma chakavu unakwenda kwenye store, kwenye duka, kwenye eneo la chuma chakavu, tutashughulika na wewe. Mmenisikia wanafunzi?
Ndio.
Mmesikia watoto wazuri?
Ndio.
Hata mzazi akikwambia chukua chuma chakavu peleka dukani, mwambie mkuu wa mkoa amekataa. Mmenielewa?
Ndio.
Na wazazi wenzangu pamoja na walezi, kama kweli hiyo ni chuma chakavu, peleka mwenyewe. Usimtume mtoto kwa sababu unamhatarishia usalama wake, lakini unamfundisha wakati mwingine kwenda kufanya kitendo cha wizi, aibe sufuria kwa jirani, aibe jiko la mkaa kwa jirani, aibe mabeseni ya chuma au ya plastiki na maplastiki na ya chuma na mabeseni na ndoo, alafu apeleke chuma chakavu apate fedha kwa ajili ya kwenda kuangalia sinema. Na wakati mwingine hizo sinema na game ni zile ambazo zinapotosha maadili ya Kitanzania. Marufuku hizo mbili nimeshazipiga. Marufuku ya tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na kamanda wa polisi, piteni kwenye maeneo yote ya wazi na ya kificho yanayoonyesha sinema, yanayoonyesha game, yanayoonyesha michezo mbalimbali. Kwanza mkague uhalali wao, na mkibaini kwamba uhalali haupo, funga mara moja na uchukue hatua za kisheria. Lakini kama uhalali upo, basi hakikisha ule muda ulioandikwa kwa mujibu wa sheria ndio unaozingatiwa na sio vinginevyo. Katavi oye! Tusipoanza kwa nguvu ya namna hiyo, tutakuwa tunatonga maji, tunaelezana hapa, tukimaliza tunawaacha watoto wanakwenda kwenye hayo hayo maeneo hatarishi, tutakuwa hatufanyi kazi yoyote, ni kupoteza muda. Sasa kama wote tuna lengo jema la kuhakikisha jamii yetu inaendelea kukua katika hali ya maadili, wazazi wa kesho, viongozi wa kesho, watendakazi wa kesho ambao leo ni watoto na ni vijana, tusipowapa miongozo hii, tusipochukua hatua stahili, tunakwenda kutengeneza taifa la namna gani? Hebu weka kichwani kwako, just fikiria kidogo kwamba baba ni mbakaji, mama ni mbakaji, ni mfanyaji wa mapenzi ya jinsia moja, mtoto ni mwizi, ni kibaka, anafanya mapenzi ya jinsia moja. Hebu fikiria kwanza ndani ya nyumba hiyo, nyumba inakuwaje? Lakini ukitoka nje ya hiyo nyumba, hebu fikiria hiyo jamii inakuwaje? Taifa hili litakuwaje? Mkoa huu utakuwaje?
Utakuwa sio mzuri. Utakuwa mbovu.
Sinakuwa ni mporomoko moja kwa moja. Taifa litaangamia. Na nia sio kuangamiza taifa, nia ni kujenga maadili na kujenga watendakazi na kujenga jamii ambayo itashika vizuri taifa hili liweze kwenda katika hali ya usalama, amani na maadili ya hali ya juu. Katavi oye! Wazazi na walezi, nitoe wito kwenu, yale maeneo ambayo ni salama kwa ajili ya mtoto, ruhusu mtoto aende au ashiriki, na ufanye ufuatiliaji kuhakikisha kwamba mtoto hakutani na madhira ya aina yoyote. Kwa mfano, mtoto kushiriki kwenye mabaraza mbalimbali yenye manufaa kwake na yenye maadili, klabu mbalimbali shuleni za kujenga uwezo wa kufikiri na uwezo wa kujiamini, uwezo wa kujieleza na uwezo pia wa kuonyesha vipaji vyao. Lakini usimamie kuhakikisha kwamba anapotoka, anapokwenda mpaka anaporudi anakuwa salama, na kwamba kile alichokwenda kushiriki anashiriki kwa usalama na harudi akiwa ameshaharibiwa akili.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.